Mama. Hey, simama, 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 simama. Sema njoo kwa huku, njoo kwa pale. Hapa, hapa. Ngoja kidogo. Eh? Mdogo. Ah, udongo nimeshaombea, hauna shida. Mimi nataka mnaona kwenye hii. Sibele hapa mama. Mmefika anasemaje baba?
Tumefika, huyu anakimbizwa, mwizi, mwizi, mwizi.
Eh.
Huyu akakimbia, mimi nikaendelea tu kuomba wakati niko na yeye simu na natafuta huku nasogeza vitu.
Eh.
Wenyewe tulipofika tumeanguka. Tumeanguka wenyewe na huyu kijana. Kwenye pikipiki.
Wewe ndio umedondoka?
Tumedondoka huko.
My God. Ah, sasa na mimi saa nyingine mimi mnasikia. Mimi najua watu wa huko hawataki mambo yao yaguswe. Kwa hiyo ukijua ndio maana nasema ramani yenu iko sawa. Ramani iko sawa sawa ili usije, kwa sababu sisi ni watu wa amani. Sasa kama huyu amepinduliwa. Huyu mama mwenyewe amebaki anahangaika. Wewe ulikuwa unakemea.
Nakemea huko natafuta na
Oh, anakemea akitafuta. Angalia sasa. Ngoja. Hey. Ni kitu gani? Yesu amempiga. Pandisha. Hebu chukua vizuri. Hiyo kitu ni cha ajabu sana. Umetoa chini ya kochi au kwenye kabati?
chini ya kochi.
Chini ya?
Chini ya kochi nimepindua kochi.
Umepindua?
Kochi.
Naona sasa. Sasa unajua ndio maana nawaambia mtu yeye mwenyewe mwenye nyumba yake. Na ni vitu vinaishi vinatembea. Angalia hiyo kidude. Sijui ni mdudu.
Pembe hiyo.
Aha, ni pembe ya kichawi.
Pembe.
Sawa. Na ina manyoya kabisa. Na itakuwa kuna vitu ndani.
Kuna vitu ndani.
Kuna vitu ndani. Mama, hebu weka chini.
Weka pale pakavu, pale pakavu.
Weka chini mama. Leo ndio unapona kabisa.
Asante Yesu.
Bwana anachekesha wanaposema umefikiri mwizi.
Kimbiza mwizi, yule mama mwingine akakimbia akaniacha mwenyewe nikawa natafuta.
Yule mama mwingine alisema kusindikize shemeji. Sio anaitwa shemeji au anaitwa nani?
Ameshika anataka kumnyonga sasa, akamwambia niache mimi ni mgonjwa. Akamwambia niache niondoke, akawa anaondoka na huyu kijana anaitwa mwizi, mwizi anamkimbiza. Mimi nikabaki tu unavyoniambia endelea kuomba, naomba, naomba, naomba.
Ameenda kuokoa na mwizi huko huko.
Namuita kijana wake, njoo njoo mama yako sio ameenda kuchukua madeni, anadaiwa anabeba mavitu ndani. Na nilipopata nikawa na
Jamani. Ah, ni mtu amelewa.
Ndio.
Oh. Mnaweza kwa kuna vitu viko ndani ya hiyo kitu. Mnaweza mkatoa hizo vitu lakini leta ule udongo wake. Leta ule udongo wake. Mama ishike udongo, nimeshaombea kabisa kubadilisha. Unajua mahali ulitoa? Sasa udongo usiende kuweka mpaka Jumanne tena ulete. Nimeshabadilisha, nimeshaweka chumvi. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu aliye hai, udongo umefunguliwa, ardhi kilichokuwa juu yako ardhi tumekiondoa. Shika udongo nimwombee mama. Shika nimwombee mama apone mwili. Achia huyu mama mwili wake. Achia huyu mama mwili wake. Achia huyu mama mwili wake.
Ngoja pole pole, ngoja kwanza usitoe mpaka amalize kuombea pale.
Kwa damu ya Yesu. Anaumwa mwili mzima kuanzia leo ni mwisho. Amen. Niletee ile chumvi ya mawe. Muelekeze kitu. Leo ndio anapona huyo, hamtamsikia tena kiume. Niletee ile chumvi ya mawe.
Hivi ndio inatolewa huko ndio anatoa.
Eh? Kuna anatoa vitu eh? Ndio hizo. Hiyo ni nini? Ile ya chini.
Hii anatoa hapo ni rasta, zile rasta za mama za kusuka.
Sio manyoya ya ng'ombe.
Ah, eh? Mwenyewe ng'ombe.
Na hii
Hiyo ni unga ilikuwa huko ndani.
olkaria ile ya Kimasai. Nyie mnauza olkaria?
Hapana.
Ni ile yani mambo ya kimizi. Mama umeshikwa kule.
Huko ndani nini kiko?
Ngoja, njoo, leta kitu nikuwekee. Ngoja. Hii hapo tayari haina kazi tena. Kwa damu ya Yesu Kristo nasambaratisha nguvu za giza ambazo wamefanya katika jina la Yesu. Naomba sehemu, naomba niweke hapo, niweke hapo, niweke hapo hivi. Niweke. Ngoja nionyeshe kitu kwa huyu. Weke. Mama, leta sehemu. Hii chumvi, nenda kaweke maji yako leo uoge, sawa? Nuksi, alafu ile mwaga mwaga kwenye ile nyumba, sawa? Tafuta sehemu. Nikuweke hapa. Naona maji ya kuoga unaweka ndani. Pap. Alafu kwenye ile maji unaoga, alafu na kwenye ile nyumba yako yote. Nakomboa ardhi yako na huyu ambaye nani? Na wewe nenda kaoge, sawa? Maji ya kuoga unaweka tu. Usiogope. Alafu ogee mwili mzima, alafu mwaga yale maji kwenye nyumba. Sasa ingekuwa wanawahi. Kwa nini wananisimamisha nisifanye kazi? Kwa nini jamani hao watu wataki wasaidie hapa? Mimi nasema tuje saa 9 hata saa 8 hawataki usiku sasa. Na itakuwa tufikiwe kwa watu wengi. Alafu ndio unaenda sehemu unaitwa mwizi. Ndio sasa utasoma hiyo. Nenda nimuona Adamu anakimbilia wapi? Hivi ni nchi gani hiyo?